Kama kawaida wanakuambia upande wa pili kwa Konde Boy kumelipuka, mambo si mabaya, akitoka mtu anaingia mtu.
Bomba. Kwamba sio mambo sio mabaya, mambo ni mabaya. Mambo ni mabaya kwa sababu sisi tunajaribu kumwelekeza Harmonize. Sawa? Yaani anakwenda kumgonga demu, anakwenda kukamata demu, anaitwa Fedha Case. Fedha Case, Fedha Case. Why? Fedha Case. Harmonize, jaribu kuchunga kichwa, angalia kichwa, angalia kwanza nyimbo zako unazozitoa, angalia mziki unaouandaa, angalia mziki unaoutoa. Sawa? Wewe ulikuwa na demu mmoja Kajala, sawa? Umedanki danki, sawa? Kajala kakuescape, kakukimbia, sawa? Hatujui kaondoka na mizigo gani. Yawezekana kaondoka na faranga pia, sawa? Sasa umeenda kukamata demu mwingine anaitwa Fedha Case, sawa? Hivi Harmonize imekaa vizuri? Imekaa right? Au unatafuta kushuka? Au ndo unatafuta kiki? Maana kunaenda kumkamata Fedha Case kwa sababu ni demu ambaye amefanya korabo na mastaa wa Nigeria. Sawa? Amefanya korabo na mastaa wa Nigeria, mimi naamini kwamba kafanya korabo na mastaa wengi sana pale Nigeria pale. Sawa? Kagusa kidogo Marekani. Sawa, kuna mastaa Marekani pale wa muziki, sawa, ambao katoa nao korabo, kafanya nao korabo. Na sasa leo anakuwa kama kahamia, sawa, Konde Gang kwa Harmonize. Sasa Harmonize, fedha case, fedha unayo? Asije akakutia kesi na akachukua fedha, au asije akachukua fedha akakutia kesi. Angalia sana hicho kitu kama hicho hapo. Harmonize inatakiwa kwanza utulie wewe kama wewe. Usimchukue demu aina yoyote. Then ukichukua demu, leo unapiga, unakaa pembeni, yeye anafanya yake, wewe unafanya yako. Full stop. Ili uweze ku up, uweze kupanda kimziki. Au uone kama umeshuka kimziki. Kwa sababu wewe unaona kama umepanda kimziki, lakini kimziki umeshuka. Angalia Harmonize. Sawa, kwenye tunzo ulishawahi kushirikishwa kwenye tunzo gani? Kwenye tunzo ulishawahi kushirikishwa kwenye tunzo gani? Ambapo wale wanaoandaa tunzo nchi za Amerika, nchi za Waarabu wameandaa tunzo, sawa, wamekuweka jina lako wameiweka humo. Harmonize umetiwa humo kwenye kupigania tunzo? Hakuna. Sasa kama hakuna, kinachoangaliwa ni kwamba tunaangalia kwamba ni kwenye mziki unatoa nyimbo za aina gani? Sawa. Sasa tuangalie kitu kingine, tunaangalia kitu kama hicho. Sasa umekwenda nani Kajala umeachana naye. Kajala umeachana naye. Tukajua sasa kwa sababu umeachana na Kajala, sasa unafanya mambo yako yaende vizuri, unayanyosha mambo yako yaende fresh, unaunyosha mziki wa Bongo Flava uende vizuri. Sawa. Sasa akina Babu Tale wametoa takwimu ya wasanii wa Tanzania wakubwa. Sawa. Wametoa wasanii wakubwa wa Tanzania ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Wamekuweka namba 8, ukacheza namba 8, umecheza namba 7 sijui. Sawa. Kwamba sasa uko namba 8. Wewe huoni kama umeshuka eh? Na wale pale ni wazee wa Bongo Flava, Babu Tale, sawa, Sallam SK, sawa, tunakuja kwa Fela, sawa. Wale ni wazee ambao wameangalia mziki kwa miaka mingi, wamemsimamia mziki kwa miaka mingi. Sasa hawawezi kukuinua juu, kukutangaza uwe namba 1 au namba 2 wakati umeshuka kimziki. Umeshuka kimziki. Sasa kinachotakiwa Salamu, kinachotakiwa sawa, Harmonize inatakiwa upambane kwenye nyimbo, upambane kwenye mziki wa Bongo Flava. Sio kwa kuparamia paramia mademu. Sawa, iko vizuri sababu sisi ni vijana, then tunahitaji kupata huduma za hapa na pale kutoka kwa mademu, na mademu wao wakali. Lakini sasa je, ulivyokuwa na demu huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ulikuwaje? Walikumonteni vipi? Yani walikusimamiaje? Yani walikupandishaje? Sawa, au unatafuta kiki? Ndio maana unamokota demu hii, unapiga chini, unakota demu hii, unapiga chini, unakota demu hii, unapiga chini. Wakati mademu wenyewe unawakamata anytime kwenye mitandao lazima utupie. Lazima utupie kwenye YouTube, kwenye Instagram, sawa kwenye nini, yani mitandao yote lazima wakukute uko online. Sawa. Sasa sijui kwamba anahitaji kupanda au anahitaji kushuka. Mimi naamini kabisa Harmonize anahitaji kushuka, sio kupanda. Ndio maana yeye anazingatia mapenzi, sio mziki, mapenzi ndo anayozingatia.
Feza Case, mmoja kati ya mwanadada ambaye kwa Tanzania ana jina kubwa kidogo, alishawahi kushiriki kwenye mashindano ya Big Brother msimu wa 8, lakini pia Mmoja kati ya msanii ambaye anarekodi mara nyingi kwenye studio ya D'banj pale Nigeria. Harmonize kuposti picha yake alama ya makopa wakiwa bichi wanaenjoy maisha. Wapo ambao wanaamini kabisa Harmonize ameenda kujiweka pale, ndio mpenzi wake mpya huyo ambaye amemtambulisha sasa hivi baada ya kuachana na Kajala. Hii unaionaje? Feza Kessy huyu ambaye sio mtu wa kawaida, sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa tokea kitambo. Mastaa wakubwa kina D'banj wanaye kwenye jumba la Big Brother alishashiriki. Hii vipi? Penzi hili likoje?
Hiyo sawa, lakini mimi siamini kama itamfanya kwamba Feza Kessy sawa ampandishe Harmonize awe juu. Hakuna kitu kama hicho. Yaani amekuja Feza Kessy atamshusha kama alivyomshusha Kajala. Yaani atamshusha kama alivyomshusha Kajala. Wewe angalie kwamba azingatie kwamba alivyokuwa na Kajala, sawa? Alivyokuwa na Kajala, nyimbo zake zilichukuliwaje? Nyimbo zake zilisikilizwa na watu wangapi? Ziliangaliwa na watu wangapi? Nyimbo zake zilimletea matunda gani? Hata kama kuna show ambazo alizipata akiwa na Kajala. Sawa, ameenda kwenye show moja za Afrika Mashariki, so akaenda labda Marekani, sawa. Show zake zilikuwa ni za kawaida sana. Za kawaida sana. Yaani ni kiasi ambacho lazima mtu ajue, mshabiki yoyote wa muziki lazima ajue kwamba Harmonize alikuwa na show kali za move na zinaingiza mapato makubwa na zilikuwa na mashabiki wengi kipindi kile yuko na Diamond. Kwa sababu show zote alizokuwa anatoka na Diamond zilikuwa show ambazo zina power, zilikuwa zinaingiza fedha nyingi, zilikuwa zinasikilizwa na watu wengi na zinaangaliwa na watu wengi. Sawa. Sasa alivyotoka Wasafi kaka yeye kama yeye, angalieni show zake zikoje. Angalieni show zake zina move vipi, zina mashabiki kiasi gani. Sawa? Sasa sawa, amemchukua Kajala, amekaa naye, hakumove, hakupanda kama anavyotaka. Yaani hakukaa vile anavyotaka kabisa. Yaani tuzungumze ule ukweli. Yaani vile kwamba ni kwamba ameshuka. Alishuka. Vitunzo alivyookota, aliokota vitunzo vya Kitanzania, sio vitunzo vya Amerika wala vya Arabuni kwa Waarabu huko. Sawa, kama wanavyopata tunzo wasanii wa Wasafi. Sawa. Sasa vitu kama hivyo ndo hata utasema, utasikia tu yeye anazungumza kwamba bana wanapata tunzo kwa sababu ni michongo, ni mipango, sijui na nini, hongo inatoka. Ndio maana bana wewe kinachoangaliwa kwenye tunzo ni nyimbo zako. Sawa? Ni nyimbo zako zinachukuliwaje, zinaangaliwaje na wazungu kwa ujumla au kwenye mitandao. Sasa leo hii amepiga chini Kajala, hayuko naye, sawa, amekwenda kumtafuta Fedha Kesi. Sawa. Sasa Fedha Kesi yule alikuwa anacheza na wa Nigeria, alikuwa na wa Nigeria, so wasanii wakubwa wa Nigeria, kafanya nao kolabo, sawa, mara nyingi, sawa. Na Fedha Kesi, sawa, ni mtu ambaye ana jina tu ambalo mimi naamini ni jina tu la kawaida, sio jina kubwa. Sasa yule ndo atakayefanya kama alivyofanya Kajala, atamshusha, atashuka tu.
Kivipi? Atamshusha kivipi? Harmonize si mkubwa, msanii mkubwa, atashuka kivipi?
Harmonize sio msanii mkubwa bwana, yule ni msanii mdogo tu. Yule ni mdogo tu.
Vipi mdogo?
Sisi tunachoangalia tunaangalia kwenye tunzo.
Wakakwambia Feza Kessy kaacha wa Nigeria kule wasanii wakubwa kaja kwa Harmonize.
Alafu sasa zile picha ambazo amezi affect amezirusha pale, mimi naamini zinaweza kawa ni picha tu.
Kwa kusema ile ni kiki.
Ile ni kiki, yani ile kama Harmonize kwamba ni kiki kutaka asikike anajulikane. Yaani ni hivyo yani, kutaka asikike na ajulikane kwa sababu Kajala si hayupo.
Kwani hujaona kwenye video yao Insta story anamshika paja na mpaka paka kucha? Hujaona ile Harmonize anampaka rangi kucha nini kamshika shika.
Sasa kumpaka rangi kucha, kukaa labda anapiga story naye, bichi pia yuko naye, labda amesimama naye.
Anamshika paja anamshika paja
Sio tatizo, ndo yale yale ambayo yalitokea kwa Kajala. Kwa Kajala anamfanyia scrub, anamfanyia scrub, yani anamchuna kwenye mgongo, anamsugua, sawa. Tumeshaona nyingi, sawa. Leo yako wapi? Leo yako wapi? Leo hamna kitu tena, hawako tena na Kajala. Sasa huyu Fedha Kesi hachukui raundi, hachukui raundi. Hachukui raundi kuwa naye, yani kwamba eti miezi mitatu, miezi minne, hiyo ni never, haiwezekani. Haiwezekani. Sasa dhidi ya hapo, hawa wanawake wanakushusha tu kimziki, wanakushusha. Sasa huyo Fedha Kesi ndo atakufanya awe meneja pale Konde Gang.
Kajala kaondoka, yeye ndio manager anaenda kuwa.
Ataenda kuwa meneja.
Saitangaza kuna meneja mpya atakuja siku za karibuni.
Sasa kipindi kile anataka kumzushia kwamba Sallam SK anaondoka Wasafi, sawa, kisa eti kasalimiana naye pale Zanzibar, kakumbatiana naye wakati sehemu nyingi kwa Babu Tale kwenye msiba hajasalimiana naye, hajapeana mkono, hajapana naye mkono, alimpa mkono akaukataa, sawa. Sasa amesalimiana naye Zanzibar, kakumbatiana naye, story kidogo ikaonekana kwamba anataka kuhamia kule Konde Gang. Sasa mimi nikasema kwamba hivi nyinyi mnavyofikiria kirahisi rahisi Sallam SK anaweza kahamia Konde Gang? Inawezekana? Haiwezekani, kwa sababu hakuna fedha, hakuna mtu anaweza kumlipa pale, uwezekano haupo kabisa hata kidogo. Sawa. Sasa kitu kama hicho hapo ndo kama kilichotokea kwa Kajala. Kajala kaingia pale mara awe meneja. Sawa, utafikiri meneja hana. Kawa meneja kwamba awe ndo mshauri mkubwa. Kamshauri shauri, kaondoa wasanii karibu wanne. Sawa, piga chini wasanii wanne, hata nauli ya 200 hawakupewa. Sawa, leo yuko na Fedha Case. Sawa, yule anataka kulamba hela pale amtie na kesi, full stop, ndio kitakachotokea.
Leo kwenye Insta story ya Harmonize ameposti kwamba kuna mtoto wa mtu anaenda kuwa tajiri. Alafu akaposti lenji pale mpya nyeupe. Kama kuna lenji nyingine hivi ambazo anataka kumpa Feza Case au zile za Kajala ambazo alimpa anataka kuzihamishia upande huu kwa Feza Case baby wake mpya.
Kwa hiyo hata kunambia zile Land Cruiser zile za Kajala, na maana kazirudisha, kazichukua.
Sasa naelezwa kama alivyoandika kwa mtoto wa mtu anaenda kuwa tajiri.
Kwa hiyo anataka kwenda Fedha Case, anataka kuwa tajiri kwa kutoka kwa Harmonize.
Sasa anapewa lenji.
Ndo anataka kuwa tajiri kutoka kwa kesi kwa Harmonize.
Sasa Harmonize unaambiwa msanii tajiri Tanzania.
Ah, bana.
Anatoa tu malenji.
Bana wewe ana nini? Hana chochote, hana kitu. Kama ni gari alokuwa nayo special, ni gari ambayo alitoka nayo kwa Diamond, alitoka nayo Wasafi. Ile gari ni ya kwake, alitoka nayo Wasafi. Alipewa toka kipindi hicho, akawa inalipwa kidogo kidogo. Sawa, mpaka anaondoka haidaiwi. Sawa. Hizi gari zingine ambazo zinapaki pale ni kama za kuazima au za kukodi. Kwa sababu gari zote za Harmonize zinazokaa pale hazina plate number. Gari gani? Gari ya rais ikitoka Ikulu ikiwa na safari na kuwa na plate number. Gari ya mtu ikiingia kwa mtu inakaa miezi miwili au mitatu, inaletewa namba ya aina yoyote. Sasa zile gari zina namba. Gari zile zinatoka showroom zinakuja. Sawa, zinatoka showroom zinakuja. Zikija zinatumiwa ndani ya miezi miwili mitatu kwa sababu amelipia pale, full stop. Zinarudi kule kule. Zikirudi kule inabadilishwa tu bana, nimerudisha hii, nitaazimwa hii, nitalipia kiasi hichi. Na kwa sababu zimekaa kwenye mashowroom zinakaa mwezi mmoja, miezi mpaka miezi sita zinaanza zikakaa gari. Basi ndio maana naazimwa. Lakini sio kusema kwamba anachukua zile gari amelipia pesa. Ah, wewe utakuja kuona atakayokuja kutokea. Iko one day itakuja kubumia kabisa, kubuma kabisa. Habari ya kuazima gari ya kwenda kutembelea itakuja kuleta ugumu. Kwa sababu itakuja kuleta ugumu gani? Fedha itashuka siku hadi siku. Hii vile ninavyokuambia, mapato yanashuka siku hadi siku. Kwa sababu yanashuka vipi? Tunakwenda kulipia kwenye upande wa kodi za serikali, kulipia nyumba pale unapolala, kulipia kodi pale unapofanya mambo yako unayojua, kitu kama hicho yani. Sasa huoni kama ni hatari? Hatari. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba kwa vyovyote vile Fedha Case, sawa, pale ataondoka kama alivyoondoka Kajala. Hivi kama alivyoondoka Kajala ndio atakavyoondoka Fedha Case, kama kweli amemwokota yuko naye.
Lakini sio nakwambia Kajala alikuwa mpigaji, Feza Kessy ndo mwanamke ambaye atakuja kutimiza yale haja zote za Harmonize. Harmonize akwambia wewe makopa kopa mengi kwamba wewe ndo mwanamke bora kwangu.
Ah, wale wengine ambao wale amewapiga chini wale.
Kajala akwambia tapeli mpigaji amekuja kupiga hela, kusomba hela na kuchukua lenji tu eti mdokoza kwa alikuwa anachukua hela za show za Harmonize.
So sasa si bora Kajala. Sasa si bora Kajala. Hiyo ni Kajala. Sawa. Huyu anaitwa Fedha Case. Huyu anaitwa Fedha Case. Harmonize, angalia sana Fedha Case atakunyosha. Angalia sana Fedha Case atakunyosha. Anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi ya Fedha Case. Zaidi ya Kajala.
Wanakwambia Feza ana hela sana kuliko hata Harmonize.
Ah, Fedha na hela kuliko hata Harmonize.
Kama ilivyokuwa kwa Zari na Diamond kipindi kile, Zari alikuwa ana hela nyingi kuliko hata Diamond. Ndio huyu Feza anaambiwa ana hela nyingi kuliko hata Harmonize. Kwa hiyo hawezi kumpiga hela sababu ana hela nyingi zaidi.
Ah, na hela nyingi zaidi eh. Kwa hiyo yeye ndo atamwezesha, si ndio? Yeye ndo atamwezesha eh.
Alafu inasemekana kwamba muda wote mtoto wa Harmonize anaweka kitu pale.
Anatia nani pale? Hiyo ngumu Harmonize bwana. Mimi nilisemaje, kama anaweza kutengeneza mazingira ya ngoma. Sawa, anataka kutoa nyimbo kali. Aachane kwanza na habari za mademu namna hii yani. Atulie.
Sasa ataishije?
Sawa, ataishi. Kwa nini? Kamata mara moja kapige, mweke pembeni. Full stop. Afanye kama anavyofanya Rayvanny. Afanye kama vile anavyofanya Rayvanny, au afanye kama vile anavyofanya Mbosso. Sio anytime unapiga picha, sijui uko bichi, sijui uko wapi, alafu uko na mademu. Huyu amekaa pembeni, umeokota mwingine, uko naye sambamba. Useme kwamba itakwenda sawa sawa. Mimi nasemaje? Yaani kitu ambacho inatakiwa Harmonize ajifunze ni kwa wanawake, sawa, kwa mademu anaowakamata. Sawa, huyu sasa anaitwa Fedha Case. Aangalie huyu Fedha Case, jina hili hapa lilitokana na nini? Sawa, ili jina lilitoka kwa bi mkubwa, kwa mama na baba, au lilitoka wapi? Au ni mtaani?
So, unataka Harmonize awe anapiga na aache.
Sawa. Yani iko hivyo yani.
Kama Diamond.
Yani kama vile anavyofanya Harmonize.
Kama Diamond anapiga aache. Sasa nakwambia Harmonize kijana mtulivu sana. Sio kama Diamond, Diamond anambia mapepe sana.
Sasa huyo Harmonize mwenyewe anahonga babu. Zile inakuwaga ni kanjanja zile za kusema nakununulia gari.
Malenji anatoa kwa kina Kajala.
Zile ni hamna kitu, atoe gari wapi? Atoe gari wapi?
Diamond hajawahi kutoa hata gari kwa mpenzi wake.
Mimi si ndio nakwambia sasa, ndio inatakiwa awe kama alivyo Diamond. Harmonize anatakiwa ajifunze mambo mengi, rundo la mambo. Sawa, akili ya Diamond aichukue, awe nayo yeye, awe na ujanja wa design ile.
Alafu Harmonize anatoa magari makali malenji.
Atoe wapi?
Wewe Diamond alimpa gari Tanasha, alivyoondoka kalichukua.
Atoe wapi? Hakuna kutoa gari. Harmonize atoe gari wapi? Harmonize ile baba ni kiki. Ile ni kutafuta kiki. Yaani kukamata ile demu ambayo ni fedha case, fedha case. Yule anatafuta kiki kwa sababu sasa hivi sio peke yake, Kajala shaondoka na alikuwa anytime mara bichi, mara sijui gym, mara wapi, mara hoteli, mara wapi, mizunguko kibao. Sawa, ishi. Imeshaisha. Kwa hiyo hakuna alikuwa anapotea. Sasa hataki kupotea, hataki kutoka kusikika na kutoka kuonekana kwenye mitandao. Sawa. Ili aonekane kwenye mitandao lazima atafute kama yule. Sawa, Fedha case. Atafute kama yule Fedha case. Kwa sababu tayari mademo hapa Tanzania, sawa, anaweza kukamata mmoja ama wawili ama anayemtaka yeye, lakini kazi anayo kwa sababu tayari wanaulizana wao wenyewe wanawake. Akiondoka sehemu mwanamke anamuuliza, wewe umetoka tokaje kule? Umetoka na mzigo gani? Umetoka na zawadi gani? Umetoka na lipi zuri zaidi? Ataelezea, alafu mwisho wa siku kumbe iko hivi. Basi.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Feza akamuuliza Kajala umetoka na nini kule?
Yeah, of course.
Akamwambia nimetoka na lenji.
Hata kama amemuuliza sasa kama mimi sidhani kama ametoka na Rangers ile gari yenyewe kwanza, kama atakuwa ametoka nayo Kajala, kama atakuwa ametoka nayo basi ametoka nayo, ina kadi pia ya gari.
Ndio maana akaja.
Ina kadi ya gari. Ina kadi ya gari, kapewa na kadi ya gari.
Sasa muulize umetoka na nini mwenzangu? Bwana mimi nimetoka na lenji huko. Kwa hiyo anaona kuna lenji pale.
Kwa hiyo na yeye anakwenda kutafuta Range pale, sio?
Yes, kwa sababu namtajirisha mtoto wa mtu Harmonize. Naenda kumtajirisha mtoto wa mtu.
Amtajirishe na hela. Yeye mwenyewe Harmonize, yeye na hela. Ana hela kiasi gani? Ana fedha, ana kitu gani ambacho kinachomuingizia fedha?
Si muziki.
Mziki
Mabiashara makubwa Konde Gang anamiliki pale, show kubwa anapiga nje Kenya huko anajaza.
Labda hiyo Kenya alivyofanya interview, alivyofanya show ya Kenya akajaza watu, ni kwa sababu Kenya haina wasanii wakubwa. Kenya haijulikani kama ina wasanii wakubwa wakubwa kama Tanzania ilivyokuwa na mamasta na wasanii wakubwa. Ndio maana unaona walijaa pale, waliojaa pale wengi walevi walevi tu. Yeah, of course walevi ndio waliojaa pale na hawana pa kwenda. Sawa, na hii ni mwisho wa mwaka. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kumshauri Harmonize aangalie kwenye upande wa mapenzi, ajaribu kufanya kama vile anavyofanya Mbosso, afanye kama alivyofanya Rayvanny, afanye kama alivyofanya Diamond. Full stop. Lakini vinginevyo anakwenda kufelishwa. Huyu tena na yeye anakwenda kumshusha kabisa. Umeelewa? Mimi naamini hivyo kwamba anakwenda kumshusha. Sawa? Fedha case anakwenda kumshusha Harmonize. Iko hivyo.
Okay, Feza Kessy anaenda kumshusha Harmonize.